Tutafanya ufanuzi kidogo katikati ya hizi vitu mbili, ndiposa tukisha maliza vile, Mungu akitujalia wakati mwingine tutafafanua zaidi kwa hii ambayo ni ya maono.
Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
Kuna maono na kuna ndoto.
Ehe.
Hizi ni vitu mbili tofauti.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya Bwana na kwa majaliwa yake Mola, tutazungumzia kuhusu maono sana.
Mm. Ehe.
Kwa sababu ndio at least watu wapate ufanuzi kwa kweli ya kutambua ya kwamba nikiwa na hii ni ndoto ama nikiwa na hii ni maono, ndio mtu aweze kuwa na kutofautisha haya mambo mawili, kwa sababu sometimes prophecies zenye watu wanatolewangwa is often associated with visions.
Mm. Mm. Ni maono. Mhm. Eh. Mhm. Okay.
Prophecies is associated with visions.
Mhm. Vision. Prophecy ni unabii.
Unabii unaunganishwa na maono.
Ehe. Mhm. Ehe.
So nataka leo at least kwa dakika hizi 30 watazamaji wetu wapate kuelewa tofauti ya hii maono na ndoto.
Mhm. Eh. Ehe. Wow.
Kuna mtu anakuja na kuambia mchungaji, niliota.
Ehe.
Kuna mtu anaweza kuja kuambia mchungaji, niko na maono, lakini kumbe ni ndoto, na ile yenye anadhania ni ndoto ni maono.
Mhm. Eh. Ehe.
Ni vitu mbili na ambazo ni tofauti.
Ehe. Sure.
Na nilipokuwa na tafakari kuhusu vision ama hii maono, nikajaribu kuingia katika kutafuta kiundani niweze kuelewa ilianzia wapi, ilitokana wapi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ni kwa maana maono na ambayo tunaongelelea hapa si maono ya kidunia, bali ni maono ya kiungu.
Eh. Amen.
Unajua kuna maono ya kidunia na kuna maono ya kiungu.
Mm.
Ni vile vile kuna ndoto za kidunia na kuna ndoto za kiungu, za kiroho.
Ehe. Mhm. Nasema za kiroho. Yeah.
Tutumie neno kiroho, asanti.
Ehe.
Kuna hizo maono ya kiroho na ndoto za kiroho.
Ehe. Za kiroho. Mhm.
Kuna maono ya kimwili, imaginations, na kuna ndoto za kimwili zenye unaota ukikimbizwa ni ugali.
Niguo. Ehe. Ehe.
So nilipokuwa najaribu kutafakari kuhusu maono, nikajaribu kuangalia katika Biblia, Old Testament, Agano la Kale.
Ehe. Mhm. Mm. Ehe.
Na Agano la Kale lilikuwa limeandikwa na Kiebrania.
Eh.
Nikajaribu kuangalia maono wakati huu ilikuwepo.
Mhm. Ehe.
Isikuwe ni saa hizi ndio kuna maono.
Eh.
Ilikuwepo wakati ule, na kama ilikuwepo kulikuwa namna gani?
Mhm. Ehe.
Na nikajaribu kuangalia nikapata kuna jina na ambalo ni la Kiebrania ambalo walikuwa wanaliita wakati ule hata saa hizi kwa Kiebrania, na lile jina ni Ra, R A A, ama Haza.
Mm. Ehe. Mhm. Ra.
Ra
Oh, najua sasa ukiniambia mimi nitasema la. Okay, ni ra kwa Kiebrania.
ama Haza kwa Kiebrania ni Haza.
Hiyo sasa ra ni jina lingine la maono katika Kiebrania.
Maono Kiebrania ama Haza.
Ehe. Yeah.
Haza pia ni jina la maono katika Biblia.
Mhm. Tunapelekana.
Which simply meaning to look at or to see.
Mhm. Mhm. Ehe. Aha.
Nikajaribu kuangalia katika Agano Jipya, kuna watu ambao walikuwa na yale maono.
Mm. Mhm.
Na kwa sababu gani nikajaribu kuangalia kwa Agano Jipya?
Mm.
Ni kwa sababu Agano Jipya limenakiliwa kwa Kigiriki na Kiarabia.
Okay. Mhm.
Kuna Kigiriki ilikuwa inaitwa harao ama horao.
Aha.
Horao wazungu ndio walikuja wakaitafsiri ikakuwa ni vision, lakini horao ni kumaanisha to observe, to see or to perceive.
Mhm. Mm. Mhm. Kwa hivyo ni same na ile ingine ya ra.
Ni same na ile tu ya haza ya Kiebrania.
Aha. Mm.
So kwa wakati ambapo Agano Jipya linakuja kumalizia, imebadilishwa kutoka harao wakaita harama.
Mm. Mhm. Aha. That is revelation.
That is revelation.
Mhm.
Wakaita harama.
Aha.
So hii ni majina ya Kigiriki, horao, harama.
Mm. Mm.
Na ya Kiebrania nimesema ni ra ama haza.
Na ya kikwetu nĩ kĩroto.
Kĩroto nĩ iroto, ĩ kĩoneki.
Nĩ kĩoneki.
Nĩ kĩoneki.
Nĩ kĩoneki. Tondũ wanjĩra ũhoro wa ara rĩ na ra rĩ, nĩ ngaigua cikĩnichanganya. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri rĩ, reke tũmwĩre atĩ nĩ kĩroto, nĩ kĩroto, twaria ũhoro wa kĩroto na kĩoneki.
Na kĩoneki.
Wauga atĩ kĩroto rĩ, nĩ kĩhandĩkaga thĩinĩ wa kĩroho na thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ. The same as kĩoneki, no one kĩoneki na kĩroho, na one kĩoneki na kĩmwĩrĩ.
Na Kĩmwĩrĩ.
Ya, na kĩoneki rĩ, nĩkĩo ũratwĩra nĩ haram.
Nĩ holam.
Horam.
Horao.
Horao.
Ama harama.
Na Kĩhibirania,
Kĩu nĩ Kĩngiriki. Na Kĩhibirania rĩ, nĩho tũrauga nĩ haza.
Haza.
Haza, H A Z A. Nĩkĩo kĩoneki.
Nĩguo ndona Nancy akiuga learning, ngona Jose akiuga kwanza hiyo ya kukimbizwa. Ngwĩciria nĩ arĩa mathiaga kĩrĩa arĩa monaga na gũkũ ciĩtagwo kĩ, arĩa mathiaga ũtukũ. The difference between visions and dreams na tegea sikio.
Nĩ sikio.
Ũcio nĩ Hezbollah ũrauga vision nake ehe acio nĩ andũ makĩaria magĩthiĩ makiungana na ithuĩ thĩinĩ wa topic. Karibu sana mtazamaji wetu, tunazidi kukuambia kwamba ujumbe tulio nao ni katikati ya maono na ndoto, na mtumishi wa Mungu hapa ambaye amepakwa kwa ajili ya usiku wa leo anasema ya kwamba kuna tofauti katikati ya ndoto na katikati ya maono, na hivyo ndivyo anazidi kutuonyesha mahali ambapo maono ilianzia katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Na ndio watu wa Mungu wasijiulize ni wapi ambapo tumetoa haya maneno. Nitawapatia tu andiko ambalo watajisomea. Sisi hatutasoma leo. Watajisomea. Na andiko na ambalo tunalisoma, ambalo limetupatia mjadala wa siku ya leo, ni kutoka kwenye kana tũraria Gĩkũyũ?
Changanya. Changanya.
Nomenya hena mũndũ ndaigua haha ũretwo kĩrĩa rĩu niĩ ndiramenya kana nĩ Mũgĩkũyũ. Ũcio ũretwo Prescovia.
Ndakwĩra nĩ wa itherero.
Ũcio ũretwo Prescovia ndũĩ ndiramenya kana nĩ Mũgĩkũyũ.
Na nĩ ndakua no ũkorwo nĩ wa itherero kana wa rũgũrũ.
Kana wa ithĩra. Reke tũkĩarie tu Gĩthweri ĩ.
Ehe, tuchanganye tu.
Tondũ Njigua makĩnjĩra atĩ ndĩ mũkosti.
Yeah, aha.
So andiko na ambalo linatuelekeza kwa mada ya siku ya leo ni kwenye kitabu cha Yoeli.
Joel.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, ambayo inaongea kuhusu maono na ndoto.
That is Joel chapter number 2 and verses number 28.
Yes.
My favorite scriptures. Ehe, tuthi na
Hiyo ndio chanzo cha mada yetu ya siku ya leo.
Nĩguo.
So watazamaji, mkisoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, itakupatia ufanuzi wa mada yetu ya siku ya leo. Na najua ya kwamba utapata kubarikiwa. Na kwa sababu najua tuko na wasomi already wamekwisha soma haya maandiko.
Nĩguo.
Hayo ndio yanatuelekeza kwa mada ya siku ya leo, ndoto na maono. Na usiku wa leo, ukisoma
Katika hiyo Yoeli, inasema ya kwamba katika nyakati hizo zitakuja, atamimina roho wake juu ya watu wote, na sons and daughters they shall see visions, and men they shall have a dreams.
Atamiminya roho wake Men will have a dream. Young men they'll have visions.
Yes.
So mbona ikakuwa tofauti ya kwamba wazee ndio wataota na vijana watapata maono? So tutaelewa leo. Unajua kuna wale ambao kuna mtu mahali anasema ya kwamba I'm very young or I'm too young To have a vision.
to have a vision.
Na usiku wa leo nitaelezea tu kwa ufupi ya kwamba I have like 4 keys to realizing God's vision for your life. 4 keys.
Ni funguo nne ambazo mtu atazitumia ili kuelewa, ama kutambua, ama kufafanua yale maono ya Mungu juu yako,
Kutambua. Kutambua. juu ya maisha yako. Na sitaelezea kwa kina zaidi, lakini tazama mno kwa first key ama funguo la kwanza.
Kwanza.
Kwa maana hili funguo la kwanza limebeba mambo mengi sana. Na Mungu akitujalia wakati mwingine tutakuja tuelezee key ya tatu ama funguo wa tatu na funguo wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini kwa leo, mchungaji, kwa sababu ya Bwana, allow me to say this.
Nielezee.
Key number one ambayo itatusaidia ya kwamba tuweze kurealize God's vision for our lives is for us to dare to dream, dare to be a visionary.
Yes, my servant. Amen.
Sijui kudare kwa Kiswahili wasemaje?
Pardon?
Dare to dream.
Ota. Tuseme tu ni kuota.
Tamani, tamani.
Yeah, ndienda kuwa ni sitaki kusema ni kujaribu, lakini kutamani kuota.
Tamani kuota, tamani kuwa na maono. Unajua kuna watu na ambao wanasema mimi sina maono. Na unapata yule mtu ameingiwa na kuna wakati tulikuwa tunaongelelea hiyo, nafikiri ndio ilikuwa wakati wangu na wewe wa mwisho kukua kwa studio. Wakati tulikuwa tunaongea kuhusu the spirit of stagnation. When you are not dreaming, when you are not having visions, maandiko ya Mungu inasema there is perishing. So if you don't have a vision, if you do not have a vision, you will have that spirit of stagnation. If you do not dream, you will be stagnated. Na natumai ya kwamba usiku wa leo utakuwa usiku wa manufaa kwetu sisi ambao hatuotangi, kwa maana we are going to dare to dream.
Dare to have a vision.
Dare to have a vision. Na kuna mambo kadha wa kadha, mchungaji, ambayo inaweza tuzuilia kujaribu kukua na maono haya. Kuna mambo kadha wa kadha. Ni kwa sababu kuna mtu anauliza, nitaanzia wapi kukua na maono? Where do I begin? Lakini ukiangalia katika Biblia, unaanzia mahali popote. Whenever you have the word of God, that is the beginning or starting point ya kuanza kukua na maono. Ni kwa sababu gani nimesema hivi? Ni kwa sababu kwa hii to dare to dream ama kutamani kukua na maono, nime underline some 9 visionary killers kwa maisha yetu. Na zingine tutakapokuwa tunazielezea watu wataona ya kwamba hata mimi hapo niko na ujinga. Hata mimi hapa nafaa ni upgrade. Hapa nafaa ni improve. Mahali fulani nilidhania sivyo, kumbe ndivyo. So kama tulivyotangulia na kusema, tumesema ya kwamba usikae hivi ukadhania ya kwamba you are too young to have a vision.
to have a
Ni kwa sababu katika Biblia there are no such thing ya kwamba wewe ulikuwa mdogo kukuwa na maono. Now is the time to have a vision. Now. God wants to use you now. So never say that you are too young to have a vision. Remember, Joseph was only 17 years wakati alikuwa na ile maono.
Yake ilikuwa ndoto.
Ndoto yenye maono. Alikuwa miaka 17. Daudi alikuwa mtoto mchanga, just a teenager. Shadrach, Meshach, Abednego wakati walitekwa nyara na Nebukadnezar, I think Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa na miaka 16. They were too young. But these men, despite of them being young, they dared to have a vision. Ukiangalia hata Yesu mwenyewe kuna kijana alitumia, kijana mdogo akiwa na lunch akatumia to feed 5,000. Kijana mdogo. So never despise yourself because you are young, ya kwamba kwa sababu wewe ni mdogo huwezi kuwa na maono. Unaweza kuwa na maono. Unaweza kuwa nayo.
As young as how young can one have a vision?
From 12 years. You know, from 12 years now you are mature.
Mtu aanze kujielewa.
Ushaanza kujielewa. Unaelewa hii iko tofauti. Unajua, wanasema ya kwamba wakati ulikuwa mchanga haukuwa una uwezo wa kutofautisha hii ni nzuri au hii ni mbaya. Lakini wakati ulikuwa na uwezo wa kutambua ya kwamba hii ni mbaya ama hii ni nzuri, Ndio wakati ulianza kuanza, hata wazazi wako ndio wanaanza kukuhukumu. Kwa sababu unajua hii ni makosa.
Yes.
So wakati na ambapo unajielewa, hapo uko na uwezo wa kuanza kukua na maono.
Yeah.
There are those people who are mature even at young age of 10. Unaangalia mtoto unasema huyu hata kama ni mtoto, he has a vision or she has a vision.
Yes.
So never say that you are too young to have a vision.
Yeah, na tumesema the first key ni to dare to have a
You just dare to have a vision.
Naweza sema ni like kutamani, a desire to have a vision. Ni kama kutamani.
Kutamani, tamani kukuwa na maono.
Yeah.
Na unajua kuna watu na ambapo wanakosa kuelewa ni wakati mgani na ambapo nikipata maono, what am I supposed to do? Nikipata maono, what am I supposed to do?
Naona Sara Munge anasema kwa tuned.
Ni Sara ama ni Sherry?
Sherry Munge.
Sherry Munge.
Okay.
Sherry.
Naona Favored Nancy anasema yes. Na huyu kama huyu
anaitwa Prescovia Munge Rusi.
Anasema Ni Mkikuyu.
Ati haha, mimi ni Mkikuyu kamili.
Thank you.
Ano kujirite.
So tuseme tu tuko katika ile awamu ya kwanza ama funguo ya kwanza.
Awamu Funguo ya kwanza.
Na tumesema funguo ya kwanza kwa kila mtu ni kutamani kuwa na maono.
Kutamani kukuwa na maono. Unajua kuna Waswahili walisema ya kwamba ukitamani utapata. Ukitamani uzingatie utapata. So kama hauna maono, tamani kukuwa na maono, hatimaye uzingatie
maono yako.
Maono yako.
Yeah.
You'll achieve it.
Yes. Kuna mtu alikuwa amesema hapa, alikuwa anauliza tofauti ya maono na ndoto.
Nitamuelezea kabla nitoke. Naona tuko na dakika 20. So tutafika hapo ndio tumuelezee na apate kuelewa. Jambo hilo lingine kwa tamani kukua na maono ni ya kwamba never say that I'm too old.
That is key number 2.
That is key number 2. Not key number 2. That is key number 1, article B. Sababu A tumesema ya kwamba never say that you are too young to have a vision. Number 2, never say that you are too old to have a vision. Usikawahi sema ya kwamba nimezeeka mno, sasa siwezi kuwa na maono.
Kama huko nao ukiwa kijana. Ukiwa mzee ndio uta accomplish. I'm just asking.
Yes, you can. Yes, you can.
For example, ungetaka kuwa kitu fulani, ulikuwa na maono ya kuwa kitu fulani. Wakati umefika miaka, wakati huwezi kukula nyama, ndio unasema utakula.
Remember, Abraham alipata mtoto akiwa na miaka ngapi? So never say that you are too old to have a vision.
Okay.
Never say that. Because never stop. Don't you dare stop having visions.
Okay.
Kwa sababu hata saa hizi ukiangalia baba, nitumie mfano wa baba, ako 72 years old. He has a vision.
Okay.
He has a vision. So never ever stop being a visionary man. Hata saa hizi mchungaji yuko na maono ya kwamba kanisa hili litazaa kanisa lingine.
I'm not too old, my brother. Excuse me. I'm still 16.
You know, when you are still sweet 16.
Yes. I'm still writing down my visions.
Hey, oh, Prescovia anasema, oh God help me to have a fruitful vision. Victoria Betty anasema, where there is no vision, people perish.
Thank you, that is proverb.
Mchungaji, you have said that you are sweet 16.
Yeah, I am not old.
Haya, number 3. Never say that you are too much of a failure. Kwa sababu maono yenye ulikuwa nayo ukiwa mtoto haikutimia at the age of 30, useme ya kwamba now you are a failure. Never ever. Number 4, never say that I'm too new to God. I'm too new to God. Now I cannot have a vision because I'm too new to God. Eti leo umeokoka leo useme ya kwamba huwezi kuwa na maono.
Yeah.
It's possible for you to have A vision.
a vision.
Never, never say that I'm too tired to have a vision.
Kwa sababu labda umekuwa na maono kadha wa kadha na haijatimia. Sasa useme ya kwamba now I'm tired. Don't you ever be tired to pursue your vision. Jambo hilo lingine, never say that you are too I'm too hurt by others. Ya kwamba sasa nimekuja nimekuelezea maono yangu, ya umeni hurt, nimeenda kwa nimeota ingine, nimepata maono ingine, nimeelezea mwingine ameni hurt. Never say that watu wamekuhurt sana.
Maono ni ya kwenda ukieleza elezea.
Si ya kwenda ukielezea elezea, lakini unaweza kuwa na mtu mmoja, Yes, ambaye unamwaminia mambo yako.
Confident, that is.
Nikuja nikwambie, mchungaji, nimepata haya maono, bla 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 bla, na wewe badala ya kunishikilia umenivuja. So maono yangu yale na ambayo nilikuwa nayo already yamevujika, lakini usikai sema ya kwamba watu wamenikwaza sana kimaono, ya kwamba sasa siwezi pata maono tena.
Lakini kuna vile kuna gacĩra ga gwĩtwarĩrĩria ukienda ukishare kwa watu, unajua people will not be happy about your vision. Let us be realistic. Na sahi nikikwambia jameni, niko na maono ya kununua kitu fulani, kuna wale wataifunga. So kuna kale kakajia kakujipeleka, Kujiingiza mwenyewe.
Kakujiingiza.
So let us avoid that.
What? Let us avoid that.
Yes.
Absolutely. Let us avoid that.
Ndio tusipate kwamba tunakuwa tunachoka katika safari hii ya maono. Yes.
Na ndio unapata watu wengi saa hizi, some of us we could be millionaires and billionaires, lakini kwa sababu maono yetu.
I thank God that I'm a millionaire today by faith.
Oh, by faith.
Yes.
I thank God for that. You are a millionaire.
Yes, by faith.
Actually mimi nikitishwa matajiri saa hizi, si nitatoa wewe ukiwa wa kwanza.
Glory to God. By faith. Let's continue.
Ah, hiyo si ya by faith. Ah, kwa kuona.
Thank you. Tumesema never be tired.
Never say that I'm too hard to have a vision. Never. Ati useme ya kwamba watu wamekukwaruza kwaruza kwa maono yako ya kwamba sasa siwezi nikapata maono tena.
That is a key to note.
Yes. Lakini hiyo nitaongezea kwa kusema na wewe usikuwe mtu wa kwenda kutangaza maono yako. Ifungie, kaa nayo. Hata siwezi nika advise sana hata wewe mwenye unasema ni confident. Confident. Siwezi hata nika advise hiyo. Na, kaa nayo, wacha watu waone matunda ya maono yako. Ishikilie. Natumai kama Yusufu angefungia hii ndoto zake na maono yake, nafikiri ya kwamba hangeingia kwa shimo, hangeuzwa. Lakini kwa sababu ya kuongea yakauzwa, akaingizwa kwa shimo. So tafadhali mtazamaji wetu usiku wa leo, ukiwa na maono ishikilie, si ya kwenda ukitangaza tangaza I have a vision. Unajua kuna mtu anaitwa Martin Luther King. Alianza kusema tu hivyo, I have a vision, I have a dream.
I have a dream.
Hatimaye si walimuua. Lakini mwishowe maono yake na ndoto zake zilitimia baada ya miaka kadha wa kadha. So ni vyema ushikilie maono yako, uifungie kwako wewe mwenyewe, si ya kwenda ukitangaza tangaza. Jambo hilo lingine, usikawahi fikiria ya kwamba mahali upo sipo mahali ambapo ulikuwa unapaswa kuwa. Na hapo nitasema hivi ya kwamba never be negative on negative, but always be positive on negative. Because sometimes maono yenye unaweza kuwa nayo, unaweza hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona impossibilities. Hii hata kana kwamba kwa kweli ni maono, hii sioni kama inaweza ikafikiana.
Yaani maono ni makubwa zaidi.
Ni maono makubwa. Kuna wakati moja tulikuwa tunaongea na wewe siku moja. Unajua tunaongeaga mambo mingi. Tulikuwa tunaongea na wewe unaniambia haki mimi nikiingia ndege niende kama Marekani kurudi itakuwa shida.
Amen.
Nikajaribu kuangalia maono yenye ulikuwa nayo, kuna kitu ulimalizia nayo na ikanijaza sana, ikanijenga sana. Ya kwamba hata kana kwamba naweza enda ng'ambo, naweza hata kama nimejengea watoto wangu na mke wangu Yani manyumba makubwa wakuwa wanaitisha kodi. Hiyo ilinifurahisha kwa sababu ni maono mazuri. Lakini swali langu ni hili, bado hatujafika pale. Tusije tukakwama tuseme ya kwamba oh, kumbe ilikuwa tu maono, ukose kuizingatia. Ni vizuri useme ya kwamba I'm not where I thought I would be, but I will pursue from where I am. Nitaendelea hata kana kwamba mambo ni magumu kwa wakati huu. I will pursue, nitapursue maono yangu na itakuja kutimia siku moja ama wakati moja.
Amen.
So usikawahi dhania hivyo. Na nikasema ya kwamba
Usiseme mahali umesema ni mahali ambapo uko, useme si pale unafaa kuwa.
Usiseme vile.
Ukue nikiwa hapa, lakini nilikuwa nasema niko ni mbere.
Wĩ mbere. Unajua kuna msemo wa Kikuyu wanatumia kusema sana, ukienda kwa biashara magakwiraga Reke ngwire kumite.
Ti kwega. Atiri na nĩ ma.
Rĩu wauga nĩ kũmĩte rĩ, you are being negative on negative. So the result of negative attitude, it a result negative.
Are you not being real? Ti gũkorwo wĩna ma angĩkorwo nĩ kũũmũ.
Rĩu ĩ, the Bible says this, pastor, ya kwamba let those who are weak say They are strong.
they are strong.
Let the poor say They are rich.
they are rich.
In reality, it is true. Hakuna pesa, nĩ kũũmũ ũguo kũrĩ. But let us Let us be positive on this.
let us confess positive. I get you.
You get me? Thank you very much. So now, as a young man or as an old man, it is better for us all tuzingatie maono yetu. Na nimetangulia kusema ni ufunguo tu wa kwanza. Ni ufunguo tu wa kwanza. Kuna funguo nne ambazo kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu wakati huo mwingine Tutaongelelea.
tutaongelelea.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vizuri tuzingatie maono yetu. Ni kwa sababu kama Biblia inasema ya kwamba pasipo na maono kuna mauti. So it is better for us tuepukane na haya mauti ya kutokuwa na maono, tukuwe na maono. Na nafurahia sana kwa sababu kama kwa kweli kabisa huwa tuko na maono, basi kuna uhai ndani yake. Tukizingatia maono yetu yenye uhai ndani yake, yatakuja kutimia hata kana kwamba inaweza kawia. Itakuja kutimia.
Thank you very much, mtazamaji wetu. Tunazidi kuongea kuhusu maono yetu, na akasema mchungaji akasema ya kwamba ni vizuri kuwa na maono. Akasema kwamba usitamani kila wakati kuwa na maono every time. Let me tell you, the servant of God, ya kwamba popote pana maono, maono ni kitu ambacho kinaunganika na macho. Maono is about visible. Vision is about
Visible.
Whatever. Maono inaunganika na macho. So ndoto, you close your eyes.
Ni umelala.
Lakini maono is when unaangalia mambo ya macho. Ni kitu ambacho unakiona.
So dreams ni wakati umelala. Maono inaweza kupata anywhere.
Na ndio nasema ni kitu urona. It is something that you are seeing on your eyes, though you are not seeing it physically. For example, today, if you have a vision to have your house, already the house that you desire, it is already in your mind. So you can see it. Nĩwanyita ũrenda kuuga?
Yes, nĩndĩraigua.
No wone nyũmba ĩyo. Koguo kĩoneki nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩonagwo. That is kĩrĩa wendaga rĩ, already wĩna kĩo haha thĩinĩ wa meciria maku.
Na nĩkĩo kĩretwo kĩoneki.
Ĩĩ, nĩ kĩndũ wĩnakĩo meciria-inĩ. Na reke ngũthekie ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũhoro wa kĩoneki, Jesu ahoire mũndũ maita merĩ. Hatirĩ handũ hangĩ acokerire atĩ agĩcoka mũndũ akĩrega kuona.
Nĩ hau tu.
No ũhoro-inĩ wa ũhoro wa maitho.
wa Kuona.
Hahutia mũndũ onire rita rĩa mbere tarĩ kĩ?
Tarĩ mĩtĩ.
Tarĩ mĩtĩ. That is about vision. Hau wanjĩra visa Visibility.
Visibility.
Koguo nĩ ũhoro wa cioneki. Hau noho Jesu acokerire gũcokerithia ndũnona rĩa mbere nĩ ũndũ kĩoneki, you have to persist, ũguo ũrauga.
No nginya Ũkorwo wĩ consistency.
no nginya ũrĩmĩre. Yeah, no nginya ũrĩmĩre nĩgetha wĩonere kĩoneki gĩaku.
Very true.
Natumai mtazamaji wetu unazidi kusoma, unazidi kuelewa, unazidi kufafanuliwa, na najua kwamba maneno haya tunayozungumzia yatakuwa ya msaada. Hena point ingĩkũrĩkia nayo, tũtigĩte ndagĩka cigana?
Tũtigĩtie ndagĩka 5, na ngwenda kwĩra mwĩroreri wakwa athome thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka 1 mũraini wa 22, nĩ gũgũtarĩrĩria wega ũhoro ũyũ tũraria ũhoro waguo.
Luka 1.
Luka 1 mũraini wa 22. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ gũtarĩrĩria wega hanini, nĩ gũkuonia ũtheri wa ũhoro ũyũ wa kĩoneki.
Ũhoro wa
Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, na vision may come in one's waking moments. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10 mũraini wa 7, Atũmwo 9 mũraini wa 7. Kĩoneki gĩkĩ no gĩgũkĩre mũthenya ta ũrĩa gĩokire mũndũ wĩtagwo Cornelius thĩinĩ wa ibuku rĩa Act 10:3, ũngĩthiĩ na mbere ũguo, no yũke nginya ũtukũ. Gũtirĩ handũ kĩoneki gĩtangĩgũkĩra. So nĩ wega harĩa kĩoneki gĩa gũkĩra rĩ, Ũthiĩ nakĩo.
ũthiĩ nakĩo. Thank you very much. Wewe na kĩoneki?
Ndĩ nakĩo.
He bata mũndũ gũkorwo na cioneki nyingĩ, like the kĩoneki kĩa mũciĩ waku, kĩoneki kĩa mũtũrĩre waku, kĩoneki kĩa kanitha waku, kĩoneki kĩa rũciũ rwaku.
Icio gĩa ciana ciaku.
Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, he mũndũ no akorwo na cioneki nyingĩ?
Ĩni.
Ĩũngĩcirĩtania cia gũgĩkorwo macio nĩ gwĩciria. Tũkĩrĩkia ngwĩre rathimo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Pastor Julius
Evangelist Obadia.
Tumeongea kuhusu maono na natumai kwamba mambo hayo yamekusaidia. Tutakuja kurejea kuongea zaidi ndani next Friday.
Ni sawa.
Kama uko sawa tutaongea Friday, tutaingia ndani zaidi na zaidi. Manake leo ameongea kuhusu funguo moja, na hiyo funguo ni ya maana, manake unasema kwamba mtu atamani kuwa na maono.
Atamani kuwa na maono.
I can imagine a whole person, and whole person amenunua data. Nwanyita? Amenunua smartphone, anatuangalia na hana maono. Nitamalizia hapo. May the Lord bless you. May the Lord keep you until the next time. This is RWC TV, whereby we win souls to the kingdom.
Bye bye.
Mũtũteithia Baba twarĩrĩrie nĩ tondũ harĩ na riri nĩ harĩ Ngai.
Ndahoya
Ndikoime ũthiũ-inĩ waku,
Roho waku mũtheru,
Roho waku ndakoime thĩinĩ wakwa.
Ndahoya
Ndahoya ndikoime ũthiũ-inĩ waku, Roho waku ndakoime thĩinĩ wakwa.
Riri waku
Riri waku ũke,
ũke twakũhoya Ngai,
reke riri waku ũke,
rĩrĩa twagwĩta tũgakuona Ngai,
reke riri waku ũke,
twagwĩta na marĩtwa maku tũgakuona.
Reke riri waku ũke.
Ngai, ndahoya
Ndahoya ndikoime ũthiũ-inĩ waku,
Roho waku
Roho waku ndakoime thĩinĩ wakwa.
Ndahoya
Ndahoya ndikoime ũthiũ-inĩ waku,
ndikoime Roho waku
Roho waku ndakoime thĩinĩ wakwa.
ndikoime thĩinĩ
Ndahoya ndikoime ũthiũ-inĩ waku,
wonekana
Roho waku Koime